Fitness. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa niko na mshikaji wangu, rafiki yangu wa kitambo sana na ni bondia wa kitambo sana muda mrefu, Allan Kamote. Ukifuatilia katika mabondia ambao wanaotoka Tanga, wanaowakilisha Tanga, mkoa wa Tanga, ndani ya Tanzania, Allan Kamote bane miongoni mwa mabondia ambao kusema kweli wameweka chata lile la uhakika. Bana, Allan Kamote ni bondia mkongwe wa siku nyingi, vile vile ni bondia ambaye anawapa support mabondia chipukizi wa mkoa wa Tanga na wao waweze kufanya vizuri, waweze kufika level za kimataifa. Hapa tunapiga naye story mbili tatu kuelekea pambano la tarehe 16 Mkwakwani Stadium Tanga, kwa sababu naye ni miongoni mwa mabondia watakaocheza mapambano ya utangulizi. Mambo vipi?
Bwana, mambo safi kabisa.
Kazi kazi.
Bwana, kazi kazi, habari.
Inakuwaje?
Bwana, safi njema.
Fresh. Hebu tuambie kuelekea pambano la tarehe 16 una kipi cha kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutuweka salama mpaka siku hii ya leo ya interview. Na pia tunamwomba Mungu atufikishe tarehe 16 sote tukiwa wazima na salama kabisa. Pia nashukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing ambayo inaandaa mapambano mengi ikiwemo na ile kubwa la Tanga. Hii ni Tanga Boxing. Kwa hiyo ninashukuru kwa hilo, pamoja tunamshukuru na mkuu wa mkoa wa Tanga pamoja na mkuu wa wilaya wa Tanga. Pia vile kwa ujumla tunamshukuru mama yetu Mama Samia ambaye ndio namba moja, mshabiki namba moja wa michezo nchini Tanzania. Pia tunamshukuru kwa kutoa knockout ya mama inaitwa. Kwenye mpira kuna goli la mama. Kwenye ngumi upande wetu ni knockout ya mama. Tunaomba pia azidi kutusupport ya kupitia mchezo wetu wa ngumi pamoja na michezo mingine. Kwa hiyo kuelekea katika ngumi za ngumi za mkoa wa Tanga tarehe 16 mwezi huu wa 11, ninawaambia kwamba mashabiki wa ngumi Tanzania nzima hususan mkoa wa Tanga na viunga vyake vyote waje siku hiyo waone ngumi za Tanga zinavyokuwa. Ngumi za Tanga zinavyokuwa pamoja na ndugu zetu wa majimu mbalimbali Tanzania, team Nakozi, team sijui team, kuna timu moja timu inaitwaje sijui, sijaifahamu, waandishi wa habari wenyewe ndio mnajua timu za huku Dar es Salaam. Kwa hiyo ninawaomba mje kuangalia ladha tofauti tofauti za ngumi, na kuna ngumi za wanawake. Halima Vunja Bei anacheza na Halima nani kunani sijui Halima Madola, yeah.
Halima Madola.
Kwa hiyo mje kuangalia dabi, Halima dabi. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi sana ambao wanakuja kucheza. Kubwa zaidi katika pambano hilo, main card ambaye atakuwa mdogo wangu, ndugu yangu ambaye pia ni tuseme mwanafunzi wangu pia, anaitwa Amiri Karoro. Wote wanamjua Amiri Karoro ambaye atacheza na South Africa kama sikosei. Pambano la raundi 10 ndio litakuwa pambano kubwa. Kwa hiyo tunamsupport ndugu yetu Kalolo katika pambano hilo. Kwa hiyo namiomba sana mje kwa wingi.
Asante sana. Ukiwa kama mkongwe katika mchezo wa ngumi za kulipwa, hebu tuambie siku hiyo wewe kama wewe utacheza na nani na utacheza na bondia kutoka wapi?
Ya mimi nitacheza siku hiyo, siku ya tarehe 16 hiyo Tanga, nitacheza na bondia anaitwa Saidi Zungu wa Dar es Salaam. Ninawaambia tu kwamba hiyo itakuwa ni rasharasha. Hiyo rasharasha. Nadhani next fight ambayo itakuwa mwezi wa 12 Disemba, nadhani itakuwa kwenye tarehe 26. Sijajua kampuni ya Mafia Boxing imepanga tarehe ngapi. Lakini pambano hili hapa ni kwamba ninamsafisha njia. Ni kwamba ninampiga knockout mbaya ya kumpa salamu mtu wa nje ambaye ninapangiwa labda na Malawi, kati ya Malawi au Mganda, katika nchi hizo mbili ambao ndio mabondia wanaotafutwa. Kwa hiyo katika nchi hizo mbili waangalie kwamba moto ndio kuuwasha tarehe 16 ndio kuuwasha tarehe hiyo itakayopangwa mwezi wa 12, pamoja na wachezaji wangu wenzangu wa Mafia ambao wote watacheza siku hiyo mwezi wa 12, wataangalia mashabiki wataangalia kitakachofuatia.
Vizuri sana. Ni muda mrefu sana hujaonekana kwenye ngumi. Mimi nilikuwa najua umestaafu.
Kustaafu sijastaafu, bado sijastaafu. Na kwa sasa hivi kwa sababu Mafia niko nao, kampuni yangu sasa hivi niko nayo. Kwa hiyo mtaniona sasa mara kwa mara. Mara kwa mara mtaniona. Sasa Kamote wa kipindi kile nadhani ndio unamfahamu.
Wa kipindi kile, ya anakuja tena upya. Anakuja tena upya kwa sababu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sina mambo ya ambayo yana tuseme ya kianasa anasa, yani kuvuta madawa kulevya, bangi, sigara, nini nini, sina mambo hayo. Kwa hiyo ndio maana Mungu kaniweka mpaka sasa hivi kuniangalia kama kijana. Lakini sasa kijana mimi kuniangalia, bwana hatari, ni mzee mimi. Ni mzee kijana, lakini kuniangalia ni hatari. Kwa hiyo ninawaambia vijana ambao wananiona, nawaambia kwamba wajitunze kwa hilo. Wasivute masigara nini, wawe katika mstari ambao makocha wao wanawaambia kwamba usivute sigara, usifanye hivi. Mafunzo ni kikubwa. Mafunzo ya wafuate. Yaani kwanza kikubwa kwanza nidhamu. Kwa sababu ukiwa na nidhamu mambo hayo yote hayatofuata. Yeah.
Nzuri sana. Asante sana. Ukiwa kama mkongwe katika mchezo wa ngumi za kulipwa wa kitambo sana, ushaona mabondia wengi ulikuwa ukicheza nao katika kipindi hiko, mpaka hivi sasa wengine wengi walishaacha ngumi, wengine walishastaafu. Umeona maana miongoni mwao mimi. Hebu tuambie kitu gani kilichokufanya wewe usiweze kustaafu na usiweze kuachana na mchezo wa ngumi au kufanya kitu kingine katika ngumi mpaka sasa bado wewe unacheza?
Cha kwanza kabisa kwanza mashabiki wangu Tanzania nzima tuseme, kwa sababu mikoani wote nimpigia simu pamoja na Tanga nzima kwa ujumla, kwamba wananiona bado, kwa sababu na kweli kila kicheza bado. Kwa hiyo kwa nini ni staafu? Kwa sababu ngumi sio kama mpira ya. Ngumi unaweza ukacheza ukijilinda, kama ninavyokuambia, ukijilinda na anasa, ukijilinda na nini, ukifuatilia mazoezi tu una survive mpaka miaka 50 kwenye ngumi una survive. Mike Tyson anakaribia kucheza sasa hivi ana miaka karibia 60 na. Kwa hiyo ni kwamba ngumi inamfanya mtu awe strong, umri wake unakuwa ni unazeeka, lakini mwili bado uko strong, sio kama mchezo mingine. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba kwenye kustafu bado.
Vizuri sana. Hebu tuambie mabondia waliokuwa katika level yako enzi zako na mabondia wa sasa, kuna tofauti gani katika mabondia wa enzi zako na mabondia wa sasa ambao wewe ukiwa kama mkongwe unaiona?
Ya, nashukuru sana. Tofauti ipo kubwa sana, kwa sababu kwamba mabondia ya zamani kweli ana kipaji, anacheza ngumi nzuri, ana moyo, ana kila kitu alichokuwa nacho, yaani vizuri kabisa yupo, lakini hamna support, hamna mtu anamsupport, hamna mapromoter alikuwa pindi hicho. Yaani ni kwamba watu wanacheza kwa obi sana, hela ilikuwa chache, tofauti na mabondia wa sasa hivi. Kwa na ninawasa pia mabondia wa sasa hivi kwamba wakati wanao mzuri, wakati uko hivi, hasa katika kampuni yangu ya Mafia, mabondia wote wa Mafia, na kila siku nakaa nao nawaambia wadogo zangu, tulieni, mmepata sehemu nzuri. Hakuna Tanzania yenye kampuni kama Mafia ambayo inaongoza mabondia vizuri, ambao wanapata kila kitu, kula, kula, la, kila kitu. Ni kwamba ukija mjini kwa sababu maalum, lakini unakuja mjini kwa ovyo ovyo kwamba kesho upo kambini unafukuzwa. Kwa hiyo ni kwamba uko chini ya management nzuri. Kwa hiyo nawaasa kwamba wafate mwongozo waliopangiwa, wasione kwamba washapata majina basi wataka watoke waende wapi waende wapi. Sio Mafia. Na pia mabondia wengine ambao nje ya Mafia pia nawasii kwamba wajitahidi kadri ya uwezo wao waendelee kufanya mambo yako mazuri. Sasa hivi nzuri, kwa sababu vyombo vya habari si chini ya ngapi tumezunguka pale. Si zamani mpaka unasikiza, nisikize kesho taarifa habari, au nisikilize kesho nani Nipashe au Majira au Mzalendo, niangalie Kamote, Kamote kapiga kweli kashinda, lakini hujui kama kashinda labda kwa kubebwa au kapigwa labda kwa kuonewa, wewe unachukulia tu vile. Lakini sasa hivi ni kwamba live unaona, live kutoka ukumbini mpaka ulipo uko Dodoma, uko wapi uko wapi, lakini unaona live. Kwa hiyo nasema kwamba kwa wakati huu kwamba ni mzuri, wamefikia mabondia kwa wakati mzuri. Yeah.
Vizuri. Una kipi cha kuwashauri mabondia wa sasa wafanye nini ili kufanya boxing izidi kuwa na maslahi zaidi na iweze kuwaletea maslahi zaidi katika hiki kipindi cha sasa?
Ya kwanza, cha kwanza kabisa wajitambue.
Cha kwanza
Wajitambue. Wajitambue kwamba mimi ni boxer. Mimi kazi yangu ni boxer. Kama na kazi nyingine yoyote, biashara nini sawa, lakini professional yake kuu ni boxing. Kwa hiyo kama uko kwenye boxing uwe na heshima, Yaani uiheshimu ile boxing, si ndio? Uheshimu boxing, uwaheshimu makocha, uwaheshimu wadhamini watakaokufuata wewe, uwaheshimu mashabiki, na kubwa zaidi, la tano kubwa zaidi, uwaheshimu waandishi wa habari au vyombo vya habari, kwa sababu vyombo vya habari dakika 2 kukupandisha, dakika 2 kukushusha. Kama uwaheshimu wewe, mwandishi wa habari anakuita bana, njoo bana Kamote, njoo bana kuhoji bana, njoo bana, mimi sina muda bana, bana njoo muda bana, bana nikoje bana, sivyo, kwa sababu wewe usingefika pale sipokuwa waandishi wa habari na vitu vilivyokuzunguka, kwamba nani viongozi wote wa jimu, makocha nini wote, usingefika pale. Kwa hiyo nawashauri kwamba wasijivune, yani wasiwe na mavuno, wasijimwambafai kwamba kuona washafika hapo walipo wao sasa hivi, basi wakaona mimi wa nini bwana kakojua na nani kanini kojua na TV fulani, kwa nini kojua na channel gani, kwa nini na hii channel gani UKC, yeah. Kwa nini kojua na UKC, ana mpango gani bwana? Chana naye bwana. Mimi bwana, mimi nataka TV fulani. Hakuna. Mwandishi wa habari ni mwandishi wa habari bwana. Mwandishi wa habari ukimkashifu mmoja ujue ndio wote. Kauli ile kwamba samaki akioza mmoja ni wote wameoza, si ndio? Kwa hiyo ni wawe na heshima. Wamefikia hapo lazima wawe heshima, ile heshima yao izidi kupanda. Wasidharau mtu yeyote mtaani mpaka kwenye ringi.
Asante sana. Nashukuru sana. Bana, huyu ni mkongwe Allan Kamote, bondia wa siku nyingi wa kitambo sana. Hayo ni yake machache tulikuwa tunaongea. Bana, tukutane Tanga tarehe 16 Mkwakwani Stadium. Bana, atacheza na Saidi Zungu kutoka Dar es Salaam, maeneo ya mitaa ya Goms. Naposema Goms nadhani unapopata Gongo la Mboto. Bana, asante sana.
Bana, big up, asante sana.
Kazi kazi.
Karibu.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.